Mtumishi wako Paulo akasema ya kwamba eti hata mimi mwenyewe sijijui na sijui vile watu wanavyoniona wala kunitazama, lakini wewe Mungu uchunguzaye mioyo ya wanadamu, uchunguze moyo wangu na patacho kilicho kibaya ndani yangu kakiondoe, ili Bwana nikose jambo la kuhukumika nikiwa mbele zako. Hata sisi ibada ya leo Jehova Jireh, tunaomba tu ukachunguze mioyo yetu. Sisi Bwana ni wanadamu Mfalme, yawezekana tumekwazana mmoja na mwingine, na tunaomba kibali asubuhi ya leo. Tunaomba tu ukachunguze na ukapeleleza mioyo yetu, ukatusaidia ili neno lako lipate kukaa ndani yetu, na neno lako Bwana likazidi kupanuka, mawazo yetu yakatakazike na wewe Jehova, ili Bwana sifa na shukurani zote zikakurudie. Pokea sifa Bwana tunapoenda kuisikia ibada yako, tunapoenda kulisikia neno lako Jehova, tunaomba yani mioyo yetu hiyo imeandalika, iwe Bwana ni shamba lenye rutuba Bwana, hiyo mbegu ikianguka ikaende ikazae, tukakae kadiri ya neno lako Bwana, tukakutukuze katika ulimwengu huu Jehova, siku ambazo zimebaki sisi kuishi duniani Jehova Jireh, tukaliheshimishe jina lako, tufanye utukufu wako Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mahali Bwana umefika Bwana, tunasema ni Ebeneza. Bwana umetusaidia sana Jehova, tunakushukuru, tunasema wewe ni Emanueli, wewe ni Mungu pamoja nasi. Hawa wapendwa wamekuwa msaada, wamekuwa wakitushikilia, wamekuwa wakisimama na kazi yako, wamekuwa wakitubebea mizigo. Kuna wenye Bwana wameishi kulia na kuomba Jehova, Bwana wametufadhili. Baba wa mbinguni, my Father, my Redeemer, hatuwezi kulipa hawa watu, hatuwezi Baba yetu. Tunaomba tu Jehova Nisi, ukabariki kila mmoja, ukalinde jamii zao, ukalinde biashara zao, ukalinde maisha yao, ukalinde afya yao Bwana. Hawa watende mema, wabariki tu Bwana, wabariki tu Jehova, wazingire my Redeemer, Bwana wa mbinguni, Mungu mwenye baraka za aina zote, teremshia watu wako. Do them well my Father, do them well my God, in the name of Jesus. Bwana tunakushukuru. Mtumishi wako anaposimama mahali hapa, naomba tu neema yako ikambebe, nguvu zako Bwana zikamstahimilishe katika ya madhabahu. Bwana ukamwezeshe, Roho Mtakatifu ukamkumbushe yote yaliyo moyo wa Baba, ili tukasikie mausia yako katika jina la Yesu. Tunamwombea afya ya nje na ya ndani, na nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wacheni tu tumpigie Roho Mtakatifu makofi. Ukijua mwaka umefika mahali umefika, neema ya Bwana imekubeba. Pigia huyu Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Wacha Bwana ainuliwe na abudiwe. Bwana mbinguni awabariki na watende mema. Neema yake itazidi kuwabeba. Huruma za Bwana ziwe nyingi kwenu. Muinuliwe na mbarikiwe zaidi. Na ninawapenda kwa moyo usio na unafiki ndani yake. Amen. Karibu sana.
Mnikubalie tu ili tupate ufahamu. Amina. Na sio neno nimeliandika kwa sasa, nililiandika kwa muda mrefu na limechukua muda nikijaribu kulipekua nione kama nitaweza kunenea kanisa ama sitaweza kulinenea kanisa. Amina. Lakini nikapata himizo nilipokuwa najaribu kuhepa hili neno, maana nilikuwa nataka nizungumze leo kuhusu kuingia katika pumziko letu. Halo, Bwana asifiwe. Nilipokuwa najaribu kuangalia nione nizungumze kuhusu habari ya kuingia katika pumziko, nilikuta nimerudi wapi? Halo, ambia jirani hakuna ubaya iko. Lakini kwa neno letu tumekuwa tukisema ya kwamba ni lazima tuwe na misingi minne ambaye inahitajika kanisa la SDA ya Jogoo tuwe nalo katika jina la Yesu Kristo. Halo. Na tukasema ya kwamba msingi wa kwanza ambaye kanisa tunahitaji tuwe nao, tulisema ni msingi wa mafundisho Mafundisho mazuri katika jina la Yesu. Mafundisho ambayo itasaidia mtu kuweza kubadilika, kuweza kuingia katika kumjua Mungu zaidi ya vile tumemjua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Na ukweli ni ya kwamba kile kinahitajika kanisa, tukiwa na misingi hii ya mafundisho mazuri, itawezesha kanisa kukua na watu kuwa na ufahamu zaidi katika maisha yao ya wokovu. Amen. Na tulipokuwa hapa wakati mwingine tuliona ya kwamba mtu anaitwa Paulo aliwekeza sana kwa Timotheo. Amina. Akafundisha Timotheo neno la Mungu na njia kubwa sana, akimfahamisha na kumjulisha ya kwamba hata katika siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, kutatokea watu walio na mafundisho yaliyo kinyume na maadili ya neno la Mungu. Bwana atusaidie. Haleluya. Jambo la pili tukasema ya kwamba tunaomba Mungu katika FCA yetu ya Jogoo ya kwamba uongozi wetu uwe na misingi ya uongozi uliye mzuri katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na ninaposema hivi sio kusema hatuna uongozi mzuri, tuko na uongozi mzuri, lakini tunaenda kuweka iwe thabiti zaidi na iwe bora zaidi katika jina la Yesu. Na kile kitatusaidia ni misingi ambayo tunaweka. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Ilikuwa nzuri sana, maana hata wazee walitutuma pale kwa kina dada wetu pale kunaitwa Kiambu Githongori. Halo. Kwa hivyo ukiangalia uongozi unaona ya kwamba uko na mikakati mizuri ambaye ya kwamba itatusaidia hata siku zinakuja kanisa litakuwa imara. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa jambo hili linafanyika pasipo na mapendeleo. Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia jirani ni misingi ya uongozi. Amina. Jambo la tatu tukasema ya kwamba, na tunaomba Mungu atusaidie wapendwa, tuwe na misingi mizuri ya matoleo ya mali zetu katika nyumba hii ya Mungu. Halo. Bwana asifiwe. Na hiyo tukasema hatutaiongelea sana, maana tumefundishwa. Amen. Jambo la nne tukasema namna gani? Ni lazima tuwe na msingi wa maombi kanisa. Kila mmoja ajue njia ya kujiombea mwenyewe. Kila mmoja ajue njia ya kujisimamisha katika maombi mwenyewe, hata pasipo mhubiri ama viongozi. Wewe utajitoa na utajipeana mahali popote ulipo, utakuwa ni mtu wa maombi. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Niambilie jirani, mambo hayo ndiyo tunatamani katika jina la Yesu. Na tukaona neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, tukaona ikiendelea, tukaona ya kwamba kuna wapendwa waliyeshuka kutoka mchi wakaja na wakaleta mafundisho ambaye yalikuwa ni kinyume na Torati, ambaye ama kinyume na mapenzi ya Mungu vile alivyokuwa anataka. Ni kweli? Amen. Sasa siku ya leo kwa kifupi, maana sitaki tuendelee sana, na tukaangalia tukaona ya kwamba jinsi Timotheo, tulikuwa tumeangalia kitabu cha kwanza ya katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:3-7, tukaangalia hilo neno. Pia tukaona Timotheo wa kwanza chapter 4 verse 1 to 7, tukaona vile Mungu alimsaidia Paulo kuweka mtumishi wake Mungu Timotheo misingi iliyokuwa mizuri ya mafundisho na aweze kuelewa ni namna gani na ni jinsi gani anaweza akaendeleza kanisa la Mungu na kanisa likawe katika misingi iliyo bora. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Amen.
Na ndugu Nderu, tutarudi hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tuteremke naye kidogo tu, alafu nitaingia kwa neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hata tukifika mstari wa 5 tuende hapo tukielekea wa 6, najua Mungu wetu atatubarikia katika jina la Yesu.
Matendo ya Mitume 1:1 kuanzia 1.
15 kuanzia 1.
Okay, 15 kuanzia 1.
Ukuje tu mstari wa 5 tu direct tuende, uruke wa 6 uende wa 7, uruke wa 7 uende wa 10, uruke wa 10 uende wa 13.
Okay. Matendo ya Mitume sura ni 15 Kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema hivi:
Kuanzia mstari wa 5. Lakini baadhi ya madhehebu.
Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakisimama wakisema, ni lazima kutahiriwa na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini.
Basi ruka mstari wa 10.
Mstari wa 10. Basi sasa mbona mna mjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
Basi ruka mstari wa 13.
13. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu, nisikilizeni. Simioni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongelewa na damu.
Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Hawa ni wapendwa walikuwa wametoka katika Uyahudi wakashuka na wakaja wakiwa na mafundisho ambaye ni katika habari ya desturi ambazo zilizokuwa za Musa, na wakaleta mafundisho haya hata kwa watu wa mataifa, ambapo kwamba katika hali hii watu walikuwa wameokolewa kwa neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Na jambo hili ama mafundisho haya yaliweza kuwa ni mazito zaidi hata kwa watu wa mataifa, maana waliweza kuwekelewa kongwa ambalo lilikuwa ni nzito katika hali ya desturi zao. Bwana apewe sifa. Lakini neno ni ya kwamba Yakobo aliposimama katika kushauriana kwa jambo hili, alionelea na akawaambia kwamba imetupasa tu kuandikia watu hawa baadhi ya mambo kama ambayo tumeona mstari wa 20 ya kwamba bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na usharati na nyama zilizosogolewa na damu. Bwana atusaidie. Na tukazama sana katika mambo hayo ambayo tu tulikuwa tunajaribu kuangalia tuone katika siku ambazo tunaishi kunaweza kukachipuka na mafundisho ambaye pengine ni kinyume na mapenzi ya Bwana, lakini tukiwa tumefundishwa neno la Mungu tutarudi katika maandiko na tuwe na ufahamu na kuelewa jinsi ya kuendelea katika namna ya wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Halo. Neno la Mungu ni wazi ya kwamba katika mambo yote ambayo yanatendeka na yanafanyika hapa duniani, ukitafuta jawabu utalipata kwa neno la Mungu. Bwana wetu atusaidie. Halo. Niambie jirani, hakuna jambo ambalo unaweza lihitaji ikiwa umepata mafundisho mazuri ya neno la Mungu, Jawabu yote inapatikana kwa neno la Mungu. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya. Huu ni mjadala ulizua mambo ambayo yalikuwa ni magumu na mazito kwa kanisa katika siku za mitume, lakini kukapeanwa jawabu ya haraka sana ya kwamba waandikiwe tu, tusiwatabishe. Na tukaona ya kwamba wapendwa, kuna mambo tumetabishana kwayo ambaye hayana msingi wowote katika maisha yetu. Kile tunahitajika ni tuwe na neno la Mungu. Bwana wetu abarikiwe sana. Haleluya. Amen. Ninapoendelea naweza taka tuangalie neno la Mungu katika 1 John chapter 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tujaribu tu kuangalia namna ya mafundisho jinsi yamewahi tokea, naye Mungu wetu atatubarikia katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaweza anza katika mstari wa kwanza huo, wapenzi.
Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 kuanzia mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Yohana alitangulia na kuandikia wapendwa ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho. Halo.
Yes.
Msiamini kila roho. Kumetokea baadhi ya mambo mingi wapendwa na kanisa la Bwana. Ningependa usiamini kila roho.
Bali zijaribuni hizo roho.
Lakini akaandikia na kuambia kwamba bali zijaribuni hizo roho. Ni vizuri wapendwa na kanisa la Bwana tuwe na msingi wa mafundisho ya neno la Bwana, ili ya kwamba tusiamini kila roho ambayo inatukia katika siku ambazo tupo. Haleluya. Amina.
Amen.
Bali kila roho wache ijaribiwe. Na tutaijaribu kwa njia gani? Kupitia neno la Bwana. Halo. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Na ikiwa kuna kipindi wapendwa ambacho kiko kigumu katika nyakati ambazo tunaishi, ni hiki kipindi ambacho ni cha manabii wametokea wa kila namna. Bwana wetu atusaidie. Kumetokea watu wengi walio na mafundisho mbalimbali ambaye inaweza kututoa katika neno la Bwana. Bwana wetu atusaidie. Amina. So akaendelea kuambia namna gani?
Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Halo.
Amen.
Zile roho zikajaribiwe kama zimetokana na Mungu. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Amen.
Nimekuwa nikiongea na watu fulani juzi, nikawaambia ya kwamba katika habari hii ya imani ni vizuri kuchunguza mambo. Haleluya. Siku moja nikiwa ninaendelea katika habari hii hata ya kulinena neno la Mungu na huduma ambayo Bwana ameweka ndani yangu, tumeishi na mtu mmoja kanisani siku nyingi sana, na mara nyingi huyu mpendwa hakukubali hata kukaribia maeneo ambayo niko. Na hata tulipofanya ibada ya kuombeana hakukaribia. Ikifika ni ibada ya kuombeana alikuwa anarudi chini ya nyuma kule. Baada ya miaka kwenda sana, siku moja akaniambia kwamba nimekuwa nikijaribu kukupima na kukuangalia. Halo. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako hata mimi bado niko hali ya kukupekua pekua. Bwana wetu atusaidie. Na tulipokuwa naendelea na kuongea, kaniambia kwamba nimekuwa nikijaribu kukuangalia angalia, nikujue vizuri, nikuelewe, Fahamu katika hali ya kuomba na kufunga ili angalau nipate nielewe. Halo, huyo ni mtu huku yuko sawa. Haleluya. Lakini nyakati ambazo tuko wapendwa, unaweza kuta ya kwamba mtu ambaye ni wa Full Gospel Churches of Kenya, mtu ambaye amefundishwa neno vizuri kama hivi tunajaribu kusema, mpaka jamaa anahubiri kwa barabara, niwekelee mkono, inulie tu mkono wako, wale wa kuombewa hapa na pale. Naona tuko wengi, lakini tumelete neno la Bwana tupate mafundisho ambaye inafaa tuwe na roho ya kuweza kuzipima kila namna ya roho. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Bwana atusaidie. Ni moja na ile tumekaa tukiwafundisha. Mtu unaona amekaa kwa TV, namba ikipita pale na ameambia ya kwamba tuma tuvunje madhabahu ya wachawi ama tufanye ibada ya kuwa wachawi, unakuta mpendwa anasukuma 10,000. Halo, niulizie jirani, kunaenda namna gani hapo? Sasa tumekuwa tukiambia wapendwa hivi, jina la Mungu wetu na libarikiwe. Halo, sisi tumemwamini Bwana, jina la Mungu wetu na libarikiwe. Kile kinahitajika ndani yetu ni tukuwe na mafundisho. Amina. Bwana asifiwe. Habari ya kuwa iko mikononi mwa Mungu, sio? Bwana atusaidie. Haleluya. Sasa mtu wa Mungu huyu Yohana akaandika waraka huu, wapendwa waandikiwe, akasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu ama zimetokana na wapi. Halo.
Amen.
Hey, huku joto ni mingi. Bwana atusaidie sana. Amina. Haleluya. Tujaribu kila. Huyu mama alinipendeza sana mpaka nikajua kumbe huwa tunapimwa. Niambie jirani yako, huwa tunapimwa. Halo. Sasa baada ya siku nyingi akiwa katika hali ya kulipima na kuomba Mungu, Mungu akamjalia, akamnenea, akamwambia huyo mtu wa Mungu ni mzuri. Halo. Bwana asifiwe. Niambie jirani, mtu wa Mungu ni mzuri. Amina. Kwa hivyo ni vizuri kujaribu kila roho. Bwana wetu apewe sifa. Kama imetokana na Mungu ama haijatokana na Bwana wetu atusaidie.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Bwana atusaidie.
Amen.
Sio kwa maana ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu manabii wengi wengi wa uongo wametukia katika siku ambazo tunaishi. Bwana atusaidie.
Amen.
Ambazo wako na roho zinazodanganya. Mstari wa pili.
Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo, Mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Bwana wetu apewe sifa. Yaani aliye ndani yetu, tukiwa na mafundisho mazuri wapendwa, yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye ndani ya dunia hii. Yeye ni mkuu kuliko hawa ambao wanafanya kinyume na mapenzi ya Bwana. Maana aliye ndani yetu, nikakwambia ya kwamba tukiwa na mafundisho mazuri hatutazunguka kwa neno lolote, eti tutatoa sadaka zetu mahali ndiposa kwenda kuwaua wachawi. Lakini kile tunaweza tukafanya, halo, yeye aliye ndani yetu tunafaa tujue ako na nguvu na anaweza kushinda yule anayetawala dunia hii. Haleluya! Hao ni wa dunia.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Amina.
Amen.
Sisi tukishajua haya yote wapendwa, na tukubali kuwa na mafundisho ambayo yametokana na msingi wa neno la Mungu. Neno mstari wa 6 inamalizia vizuri, sisi twatokana na Mungu. Halo, yeye amjuae Mungu, yeye ambaye anamjua Mungu, ambia jirani, kama wewe unamjua Mungu, wewe utasikia hii mafundisho.
Amen.
Halo. Lakini kama hujatokana na Mungu, hata hii tunaongea hawezi sikia. Bwana apewe sifa. Halo. Kwa hivyo kipimo kingine cha kujua mtu yuko katika misingi ambaye ni mizuri na mafundisho ni mtu anasikia hata wengine wanaposema. Halo. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Yaani huyo ambaye hatokani na Mungu hawezi akatusikia. Katika hili tuwajua roho wa kweli na roho ya upotefu. Bwana wetu atusaidie. Amen. Wapendwa, wacha tukuwe na misingi mizuri, kama vile neno limetuambia ya kwamba tukiwa na misingi mizuri ya neno la Mungu ndani yetu, kuna mambo lazima tutayajaribu, hatutakubaliana na roho yoyote ambayo inaongea ama inasema, maana tungependa tujue imetokana na kwa Mungu ama imetokana na ufalme wa dunia hii. Bwana wetu atusaidie. Amen.
Amen.
Napoendelea nimesema ya kwamba tunazungumza habari ya misingi, misingi ya mafundisho. Tukaona ya kwamba kuna misingi ambaye imewahi kuwa ndani ya watu, misingi iliyo kinyume na neno la Bwana. Bwana wetu atusaidie. Nataka tuone Proverbs chapter 27 kuanzia mstari wa 4. Nataka nizungumze hilo neno nikipita.
Mithali 27.
Mstari wa 4.
Okay, Biblia inasema hivi.
Nataka nizungumze habari ya misingi. Tutaona misingi kadhaa kadhaa. Amina. Lakini tukiwa na mafundisho kuna vitu hatutakuwa navyo katika maisha yetu.
Yes, inasema hivi.
Ghadhabu ni kali
Neno linasema ghadhabu ni kali
na hasira ni gharika,
na hasira pia ni gharika.
lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
Bwana atusaidie.
Amen.
Lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Halo, niambie jirani, misingi ya wivu ndio tunazungumza kuihusu. Maana iko katika dunia ambayo tunaishi, na ni lazima tuelewe tutakaa namna gani ukiwemo na misingi ya wivu katikatini mwa watu wa Mungu. Halo, neno limetuambia ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
Yes.
Halo, mtumishi wa Mungu akaona kusimama mbele ya wivu ni kitu mzito sana.
Yes.
Bwana wetu atubarikie
Amen.
na Mungu atusaidie tusiwe na msingi kama huu. Bwana atusaidie.
Amina.
Mungu atusaidie tusiwe na msingi ambao umetokana na roho ya wivu katika kanisa la LCA ya Jogoo, katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Maana nimesema ya kwamba tutajaribu kuangalia misingi. Matthew chapter 24, yeye aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, halo, alifananishwa na mtu mwenye akili.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niulizie jirani, sijui kama unakumbuka hilo neno, na ingekuwa vizuri tuirudie. Wacha tuirudie, maana ilikuwa misingi yetu. Yes, wacha turudi hapo. Matthew chapter 7 verse 24. Not 24 verse 7. 7 chapter 7 verse 24.
Okay. Mathayo 7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila yeye asikiayo maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake
Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
imewekwa juu ya mwamba. Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Neno limetuambia ya kwamba basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Yule ambaye anasikia neno la Mungu na kulitenda, mtu huyo amefananishwa na mjenzi mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba zilipokuja na mawimbi zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana nyumba ilikuwa imejengwa, misingi yake ilikuwa imewekwa juu ya mwamba.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio tunasema ya kwamba kanisa ni lazima Mungu wetu atusaidie tukuwe na misingi ambaye itaweza kutubeba katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa Daudi alikuwa na msingi ndani yake, na neno linatuambia katika habari ya kutenda kwake, alitenda kwa akili.
Amen.
Ainuliwe Jehova.
Amina. Sauli akamweka juu ya watu wa vita.
Sasa Daudi Sauli alipoona vile Daudi anavyoendelea, akamweka katika kikosi cha juu cha vita.
Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote
Jambo hili likawa njema machoni pa watu.
wote.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen. Na machoni pa watumishi wa Sauli pia.
Hata pia sio hivyo, kutoka kwa watu pia kwa watumishi wa Sauli, jambo hili likawa sawa machoni pao.
Amen.
Niambilie jirani usiteremke sana. Wacha tuende pole pole. Amina. Saizi nikiambia ndugu Joshua asome mahali yako ako chini sana. Halo.
Yes.
Amina.
Amen.
Jambo hilo likawa njema machoni hata pa watumishi wa Sauli.
Katika pole pole pole.
Heru anasema pole pole pole.
Okay, na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Mstari wa 6. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule.
Yes, hata alipokuwa akienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti. Mtaniwia radhi wapendwa katika jina la Yesu, kwa maana nasikia Bwana akinihimiza. Nilijaribu sana, maana nilikuwa nasikia ya kwamba inatupasa siku ya leo tusikie habari ya kuingia katika pumziko letu. Amina.
Amen.
Maana mwakani ulipoanza tulianza na kusema ya kwamba vitu vyetu vyote vilivyoibiwa vinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Halo. Na nilipokuwa naendelea kuwaza lile neno, nilikuwa napata himizo ya kwamba kanisa inatupasa tuingie katika pumziko letu, yaani tuingie katika hali ya rest, tupate upumziko.
Amen.
Oh my God.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliyerejeshewa vitu vyake lazima awe ameingia kwa maeneo ya pumziko.
Amen.
Lakini kwa sababu siko kwa hiyo, Mungu alinizidishia. Wakati Daudi alipotoka kumuua Mfilisti akakuja.
Hata ikawa walipokuwa wakienda,
Hata ilipokuwa wakienda,
hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
Sasa kile kilichotokea baada ya kushinda vita, wanawake walitokea katika habari ya kucheza na shangwe na vinanda na matari.
Ili kumlaki mfalme Sauli, wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema.
Yaani wimbo ilikuwa imeenda sasa. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wameenda kumlaki Sauli baada ya wao kutoka vita. Maandiko inasema ya kwamba wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza. Nataka uingie kwa hiyo yani nataka uingie kwa huo wimbo. Haleluya.
Amina.
Wakaingia kwa wimbo wote wakicheza. Sijui staili ilikuwa gani? Wakisema
Sauli amewaua elfu zake
Oh, Sauli amewaua elfu zake
na Daudi makumi elfu yake.
na Daudi ameua makumi elfu yake. Oh, haleluya.
Amina. Basi Sauli akaghadhabika sana.
Sasa kile kilichotokea, na nafikiria Yesu hayutatutungia wimbo. Sasa hii inafaa itoke wimbo hapa. Halo.
Yes.
Basi Sauli akaghadhibika sana. Bwana atusaidie.
Amina.
Nataka sasa uanze kuona vile roho ya wivu huwa inaanza kufanya kazi kwa upole pole. Bwana asifiwe.
Amina.
Niambilie jirani, roho ya wivu inafanyaga kazi pole pole.
Roho ya wivu
Halo.
Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema.
Yaani kile alichofanya baada ya wimbo, maana walisema ya kwamba Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu. Bwana atusaidie.
Amen.
Basi Sauli akaghadhibika sana.
Akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000.
Sasa kile alichosema, alighadhibika mno ndani yake. Haleluya.
Amina.
Nazungumza habari ya misingi ya wivu, vile huwa inaingia na inaanza kuangamiza watu, vile huwa inaingia na inaanza kumaliza uhai wa watu. Bwana atusaidie.
Amina.
Haikuwa kwa Daudi na kwa uwezo wake. Jina la Mungu libarikiwe.
Amina.
Haikuwa kwa hekima, bali ni hekima iliyotoka juu, iliyomiminika ndani ya Daudi, maana alikuwa ametiwa mafuta.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Ndiposa mimi mara nyingi huwa nasema kanisa, kama Mungu angetusaidia, kila mtu akae kwa maeneo yake, kwa laini yake, tuwe tuna misingi ya kujua mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Hili jambo litakuwa la baraka. Haleluya. Lakini kile kinatusumbua, tunataka kuigana. Nimesema hivi, hatutatoshana kama meno ya njau. Halo, kuna ingine mrefu, ingine ni fupi. Bwana atusaidie. Na yote inahusika kwa kuleta masaidiano, mwili wa Kristo uweze kukua. Haleluya. Bwana atusaidie. Nimewahi enda ibada siku moja ikakosa mwimbaji. Ile ibada ilikuwa ngumu. Halo. Wacha hivyo. Tumewahi enda mahali na wapendwa fulani, tukaenda tukahubiri neno pa mahali pale, tukijaribu kuomba akuombeki ni kugumu. Nikakuja kujua kumbe kuna maana ya waombezi wakiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Halo. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya. Wacha hivyo, tumewahi kuwa na ndugu akienda kupiga hii kinanda kwa wimbo ya mtu mwingine anaipiga vizuri zaidi. Halo, wacha ifike ni ya mwingine, anaweka mavitu vingine inaingia tu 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 tu, vitu vingine haieleweki. Halo, sio hivyo, hata sio mara moja. Unaweza ingia kwa ibada fulani unyongwe na sauti ikumalize. Bwana atusaidie.
Amina.
Sasa kile kilichomwingia Sauli ni ghadhabu ilimpata na kuwa na roho ya chuki iliyoingia. Akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kile kilichotokea alisema namna gani? Ona tu roho ya wivu. Akasemaje?
Akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata
Sasa alisema kuna nini ingine Daudi imebakia kupata?
isipokuwa ni ufalme?
Isipokuwa ni ufalme. Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mawazo ya Sauli yakawa yameingiwa na maovu. Kile alichoona, aliona ya kwamba Daudi anaenda kuchukua uongozi, jambo ambalo alikuwa, ijapo kwamba Mungu alikuwa amekusudia tangia mwanzo. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri naongea na mtu atasaidika. Ndani ya mtu kusiwe na roho ya wivu, maana hata ikiwa ipo haitazuilia. Hawezi kuzuia mtu afike mahali Mungu anataka.
Amen.
Bwana wetu atuhurumie.
Amen.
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 Neno linaendelea kusema namna gani?
Okay. Biblia inasema hivi, Sauli akamwonea Daudi wivu.
Sauli, kumbe tulikuwa napata hiyo neno. Uko mstari wa ngapi?
Wa 9.
Sasa kanisa, tuko mstari wa 9. Maandiko inasema ya kwamba Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku hiyo ama siku ile.
Tangu siku
Jina la Mungu wetu litusaidie. Tusiwe na msingi ambaye ni wa wivu, wapendwa, maana utatuzuilia tuweze kufika na tupokee kile Mungu ametuwekea.
Amen.
Halo.
Yes.
Mstari wa 10.
Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu
Sasa roho ya wivu kile inaleta mwaliko haraka ni roho mbaya.
mbaya.
Halo.
Ikawa siku ya pili, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili.
Bwana atusaidie.
Amen.
Sio Mungu atusaidie.
Amen.
Simama na miguu yako. Oh. Kile ninaomba ni ya kwamba Mungu atuzuilie tusiwe na roho ambaye ni ya wivu miongoni mwetu, ambaye itatuzuilia. Maandiko imetuambia kwamba tangu siku hiyo hii roho mbaya ilirudi ikampata Sauli, akamsikilia wivu Daudi, sio kwa sababu nyingine. Daudi hakuwa na shida na uongozi. Kile kilichokuwa ni ya kwamba Mungu amemtumia na ameenda vitani, ameshinda. Wapendwa, wacha tuwe na roho ya Mungu ndani yetu, tusiwe na roho ya wivu hata katika maeneo yetu ya kibiashara. Haleluya! Wacha tuombeane katika jina la Yesu. Niambilie rafiki, hii inahitaji tuombeane. Tuombeane kwa kazi zetu. Haleluya! Wacha tuwe na roho ambayo tumekuwa naye mahali hapa, maana katika ibada zetu tunapomaliza maombi tunaombea kila mmoja awe na wiki iliyo na heri, awe na wiki iliyo na baraka, awe na wiki iliyo na mafanikio, awe na wiki ambaye ataunganishwa na baraka zilizo ndani ya mji huu na hata nje ya mji katika jina la Yesu. Lakini mahali pako na roho ya wivu inafunga mbingu yetu, inafunga anga yetu. Wacha Bwana atuondolee hilo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna biashara huwa tunafanya inaitwa ya kantara. Jina la Mungu libarikiwe. Haitaweka kikwazo ufike mahali Mungu alipokukusudia. Amina. Kwanza mimi nashangaa sana hapa town. Kwanza hii ni hapa town. Hii ni ya hapa. Amen. Baba Ng'ang'a ako karibu na dada wetu na duka moja. Sasa hii inapelekana vizuri sana. Inakaribiana na Baba Mbuzi. Mnaenda vizuri. Kwa sawa. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Sauli alisema kile kimebakia ni yeye kuchukua ufalme.
Ufalme.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Amina.
Amen.
Nasikia neema ya Bwana kwa hili neno, maana hii itatubeba tusiwe na misingi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hujaikaa karibu na Biashara. Na hapa town, naomba kwa jina la Yesu, Mungu mwenye hii madhabahu, yeye ndiye atawapigania kila mmoja, hata duka zikiangaliana.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Ambia jirani, pumua. Hii madhabahu hii ambayo imewekwa kuhani wa Mungu, katika jina la Yesu, Mungu wetu atasababisha kila mmoja kufanikiwa kwa maendeleo yake. Jina la Mungu wetu litusaidie.
Amen.
Ambia jirani, kile mimi sitaki ni karoho. Oh my God, ambia jirani, mimi kile sitaki ni karoho. Hiyo ndio habari nimetumwa naye hapa town katika jina la Yesu. Ikiwa kunako kamsingi tutakamalizia hapa leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa Sauli akaghadhibika na akashikwa na uchungu. Ambia jirani, usighadhibike na usishikwe na uchungu, maana Mungu tuliye naye wa haya madhabahu atabarikia kila mmoja katika maeneo yake. Amen. Sio kutumwa, nilitumwa na mtu. Hii habari nimejaribu kuiepuka, nimejikuta kwayo. Wacha niongee vile Mungu ananisaidia katika jina la Yesu. Ni ya kwamba wapendwa, hili jambo litatusaidia sisi kufanikiwa zaidi. Aha. Unajua, nitengenezeka sauti kidogo. Unajua, roho ya wivu inazuilia watu kuingia ndani ya baraka zao. Amen. Hello? Oi. Hivi utanizimia kidogo. Na hilo ni baya. Kuna wakati mmoja tukiwa na mchungaji Ng'ang'a, kuna shati tulikuwa tunauza pale hivi. Nafikiri hiyo story amewahi kuuzia hapa kwa hii kesha. Tukiwa kesha mahali hapa. Ule mzigo tulikuwa tunaenda pale Isili tunapata, inaitwa mzigo ya haras, yani ya kuharisha. Kuharia. Inaitwa haras. Wanaitaka hivyo pale Isili. Maana zile nyumba kuna wakati huwa zinakuja zinachomeka, zile nguo zinanukiwa na moshi, pengine inakuwa na kalama mahali, inakuwa na shida, na pengine zote hazina zile shida, unauziwa kwa bei ya haras na unakuja unauza. Sasa tulipouza zile nguo sana pale town, watu wakatokea wakasema hizi nguo ni kama za kuiba, watu wameiba. Maana shati nzuri unauza na bei kidogo, lakini wewe unajua umekula zako. Sasa watu waliungana wakasema ya kwamba watu wafukuzwe town. Wewe tulibebwa hapo na kanjo asubuhi moja juu juu. Lakini uzuri mimi naye nakuaga na ukaukali. Sasa makastoma walikuwa wamejaa hapo, wengine wakaanza kuiba, wengine mtu anachukua. Sasa mzigo imeanza kuibiwa. Nikamwambia kanjo, hatuwezi enda hivyo. Lazima nichukue pesa zangu zote zenye nimeuzia watu na niweke mzigo vizuri, muweke kwa gari twende. Na ilienda hivyo. Sasa tuweko kwa kagari tukasukumwa. Kufika hapo mbele wakatuambia kwamba sasa sisi hata hatuna ubaya na nyinyi. Ni watu wa town wamesema tuwafukuze, mnafanya wasiuze, wasifanye kazi. Ambia jirani ni karoho ya wivu. Kalikuwa kanasumbua hawa watu. Halo. Na unajua sasa zile nguo ziliisha, hazikuenda kwa muda mrefu, maana ilikuwa kwa hiyo wakati. Sasa saidia jirani yako tu kidogo, akikanyaga hatua hamtapelekana tena. Yeye ataenda mbele, wewe ubaki nyuma, ama uende mbele abaki nyuma. Bwana atusaidie. Na kukwambia hivyo, kuna wapendwa nimesaidia mimi kuwajulisha hii kazi nafanya. Na kile kinanishangaza, wengine hata wamenunua kagari na mimi sijanunua.
Kwa idea yako Karanja, uonyeshe mtu kazi anunue gari na hujanunua. Sio kama tunapatana. Na ananunua na 1 year na wewe umeishi kwa hiyo. Lakini tu hakuna roho ya wivu, naye Mungu anakupeleka level nyingine. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Yes, sina, lakini pia kuna mahali napata mzigo na jingine tofauti, na ninawauzia na wao wanakuja wananunua. Ambia jirani, hatutakuwa na roho ya wivu hapa. Wacha tusaidiane katika jina la Yesu. Na si uongojeke mtu akule shida, ateseke. Unanong'ona? Hapana. Roho ya wivu tuiondoe katika jina la Yesu katika chini mwetu. Amina. Mimi najua hivi. Nilikuwa naambia wengine hivi. Ndugu mmoja niliyemfundisha kazi nilikuta kumbe anauza mpaka kwa customer wale wangu, na mimi ndio nilimfundisha kazi. Sasa nikakuta anauza bei ya chini kushinda yenye nauza. Sasa mwenye duka akaniambia, wewe nilijua unauzaka vitu bei kali. Nilipata vijana wanauza vitu bei nzuri sana. Nikamwambia kina nani hao? Vijana wamekaa kaa hivi, nikawajua. Nikamwambia hao ni wanafunzi. Hawa utawaona wakikuletea mzigo tena hapa. Sasa tukaenda tukakutana na nikamwambia mtu auzaji hivyo bwana. Uza mpaka usikie umeuza. Na haizuii wewe kuendelea, haikuzuia yeye kuendelea ama mimi kuendelea. Watu wa town, niambie jirani, toa wivu ndani yako, toa makasiriko. Halo, tusaidiane, kila mmoja akuwe na sehemu yake. Bwana asifiwe. Sasa kile kililete shida, Sauli alipatwa na uchungu na akaghadhibika ndani yake. Halo, si ndio? Tumalizie hapo, na Mungu wa uzima wabariki. Mungu atende mema katika jina la Yesu Kristo. Na ndani yetu hatutakuwa na msingi wa wivu. Hakuna msingi wa wivu utafanya kazi ndani yetu, maana hiyo tumeikataa. Tusimame kwa miguu yetu. Mtu kupeana mali zake kwa Mungu. Halo, si ndio? Bwana atupe roho leo ambaye itagusa moyo wa Mungu, roho ambaye italeta mazingira mapya kwa kila mmoja mahali hapa. Bwana atusaidie. Na roho ya wivu ni mbaya wapendwa. Nimekutana mwingine akaniambia atanipeleka Nairobi, kuna vitu nilikuwa nataka. Nikaambia madam, nikamwambia jamaa ameniambia nikifika Nairobi ataniconnect. Wewe sema kuzimiwa simu. Hai, ilizimwa. Gesare. Akazima simu na niko Nairobi. Lakini Mungu ni mzuri, nilienda nikajikuta. Tuwezi potea sisi kama tunafanya vile neno la Mungu liko. Wapendwa, hatuwezi potea njia hii ya biashara. Hatuwezi potea njia hii ya maisha. Hatuwezi potea njia hii ya wokovu, maana aliye ndani yetu ni mkuu. Oh my God, kuliko yule aliye ndani ya dunia hii. Jina la Mungu wetu na libarikiwe. Halo. Wacha Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tusikuwe na msingi wa wivu katika maisha ambayo tunaishi. Na hii itafanya tuende mbali kanisa la town. Hii itafanya tusimame katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine hata kwa waimbaji hiyo inafanya kazi ya wivu.
Wakati mwingine hiyo ya wivu inafanya kazi kuwapiga kinanda. Sio Mungu atuondolee hiyo, tumtumikie Mungu.